Yaani hawataruhusiwa kila mtu kuingia mpaka pale ambapo
Mpango huo ni mradi wa kuliimarisha shirika hilo kwa televisheni na redio. Utaanza hivi karibuni na kumalizika mwezi Septemba, ikiwa ni juhudi za kuongeza usikivu na mwonekano wa matangazo yake. Mkuu Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo Omar Hassan akitoa taarifa hiyo kwa wafanyakazi wa ZBC unaohusisha utengezaji wa studio na ununuzi wa mitambo mipya ya kurushia matangazo. Amewataka kuwa tayari na kutoa ushirikiano katika kipindi chote cha matengenezo hayo yanayofanywa kwa ushirikiano na kituo cha Azam ili kufikia malengo hayo ya kubadilisha mfumo wa kiutendaji na matangazo ya shirika hilo.
vingi ikafikia kwamba tunahitajika kuimarisha ZBC Radio na tunahitajika pia kuimarisha ZBC Television. Kwa upande wa radio na television, tukatoa priority kubwa kwenye eneo la television kwanza.
Mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar ndugu Ayman Due amesema watendaji wako tayari kutoa ushirikiano na kuongeza kuwa mpango maalumu umewekwa kwa ajili ya mafunzo ili waweze kuenda na mabadiliko hayo.
Ikiwa ni msimamo wa serikali juu ya kubadilisha studio, vifaa. Kingine umetoa motisha kwa wafanyakazi kwamba wapende wenyewe kujiendeleza kwa vile kuna mabadiliko yatatokea, na mengine umetupa ushauri wa kiutendaji zaidi. Kwa hiyo nikiwa kama kiongozi mkuu wa taasisi hii naahidi kwamba tumesikia na yale yote ambayo umetushauri tutafanyia kazi.
Mradi huo wa mabadiliko ya shirika la utangazaji Zanzibar kuingia katika mfumo wa digitali kufuatia agizo maalum la Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ili kuimarisha kazi zake. Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.